Warahmatullahi wabarakatuh. Tena mara nyingine media yenu Ustadh Moussa TV tumerudi kutembelea nchi ya Afrika ya Kusini. Mnapotuona hapa tumesimama mkoa Western Cape. Kwa hivyo tumetaka tukuonyesheni tupo Western Cape, alafu tunaona watu ambao wanafanani Waislamu kule pembezoni, inabidi tuwasogelee tuwaulize maisha ya Waislamu katika nchi hii. Wallahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamina, tumekuoneni mnafanana ni Waislamu na ni kweli mmeitika salamu kama vile Waislamu.
Ah,
Media yetu imeamua kutembelea katika mkoa huyu wa Western Cape nchini South Africa, yani Afrika ya Kusini. Mara kwa mara huwa tunasikia watu wanazungumza Afrika ya Kusini, labda Uislamu na kwenda hivi. Hebu tuambieni nyinyi ambao ni wakazi wa nchi hii. Kwanza hapa ni eneo gani hapa ambao tumekukuteni?
bwana kaka. Montagu.
Inaitwa Montagu.
Aki ya Montagu. Wengi wao wanapaita Montigi.
Aha.
Ya.
Sasa kai Montagu yenyewe vipi Waislamu wa hapa, vipi harakati zao? Waislamu wapo kweli au ni wakubabaisha?
Maswali muulize wana kaka.
Ndio.
Kunako imani ya Uislamu
Ndio.
naweza nikasema kwamba ni hafifu na ni kama Waislamu ni wachache sana ndani ya mji huyu, aidha ndani ya kata hii ambayo inaitwa Montagu kama kisi dadangu alivyosema.
Ndio. Ndio.
Na inatakiwa juhudi na bidii zaidi katika kuweza kuelimisha ili watu kuweza kuwafunza katika kuweza kuwaleta katika Uislamu.
Ndio.
Maana ukilinganisha kule tulikotoka nyumbani na mazingira haya kuna utofauti ambao uliokuwa mkubwa wa hali ya juu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nyumbani huwezi ukakaa, unaweza ukakaa katika mtaa mzima tena kuna misikiti tofauti tofauti, lakini mtaa huu tunaokaa hemo
Ndio. Ndio. Ndio.
Misikiti miwili tu.
huwezi ukakuta msikiti. Aidha unaweza kukuta msikiti kwenye kilomita 1, kilomita 2 kwa mbali.
Ndio.
Kusema ufanye ibada ni mpaka mtu ungoje kuwasha gari na kusafiri ili kuweza kufanya ibada.
Kufanya
Ndio.
Swali linakuja pale inapofikia, je, ni vipindi vitano kwa siku, safari ya kutoka kazini kwenda msikitini, kazini kwenda msikitini.
maswali.
Wakati mwingine utaona watu sala wanazifanyia ndani, na ni vigumu sana kusema kuwajua hawa ni Waislamu na hawa ni makafiri, kwa sababu watu tumechanganyana katika mazingira tofauti yani.
Na
Okay, hapo tunasikia ikiwa misikiti itakuwa iko mbali, kwanza haipatikani hasa isipokuwa kwa kuanzia kilomita 1 au mpaka 2. Na akina baba mara nyingi huwa wanakuwa wapo kazini. Vipi watoto kweli na imani kwamba misikitini wanakwenda?
Kusikana watoto ndio kale katika maadili ya gisi wanavyolelewa na gisi nchi inavyowalea ni tofauti sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana maadili hapo wanavyolelewa watoto wa hapa ni kwamba mtoto huwa apigwi kwanza, na kuweza kumweka katika masuala ya kumsoma madrasa, kuyapata madrasa ni kitu ambacho kiko kigumu
Ndio.
nadra.
na ni ambacho ni wachache ambao wanaweza kusema kwamba wanaweza kupeleka wanafunzi watoto kwenye madrasa. Ni kwamba madrasa yenyewe hakuna kabisa, hakuna.
Zenyewe ziko ni internat.
Hususan kuna upungufu wa walimu, na huwezi ukamwona huyu hauwezi kujua huyu ana kipaji katika kitengo hichi, aidha huyu ana kipaji katika kitengo hichi.
Ndio.
Ndio kuna kuwepo itilafu na ni kweli tunaghafilika na kusema tupate watu ambao watakaoweza kuelimisha watoto zetu katika kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa kutokana na yote hayo bwana kaka, unaweza ukaomba kitu gani uongozi wa Kiislamu katika nchi hii au katika mtaa huu?
Kitu ambacho ningependa kukiomba hususan katika waumini wa Kiislamu, tuweze kujitahidi kuweza kusimama vyema barabara sawasawa, ili tuweze kutoka tuweze kwenda kuutangaza Uislamu.
Ndio.
Maana tunapokaa huko manyumbani hatuwezi tukajifunza chochote, ila tunapokuwa tumetoka tunajifunza mengi zaidi.
Sawa. Ndio. Ndio. Sawa sawa, kwa sababu tukichunguza katika mitaa yetu, katika miji yetu hiko, katika hizo nchi zingine, ukichunguza kila barabara kuna msikiti, msikiti mmoja wala mpaka mitatu. Kila mtaa ukipita Muislamu salamu alaykum. Hapa nina masaa karibuni 5 tangu nimetembea, sijaona Muislamu hata mmoja ambaye nitamtolea salamu, wala sijampata mtu ambaye yeye atanitolea salamu. Hapa inaonekana kuna ugumu kabisa kabisa.
Hapo ndio ugumu zaidi ulipo, kusema kumtofautisha huyu Muislamu na huyu Mkristo. Kuna utofauti uliokuwa mkubwa, hususan wengi wetu tunafutisha na makafiri mpaka tumefuata mila zao, na aya yenyewe kwa sasa ndio ambayo tunakwenda tunakoelekea huko.
Hiyo tumesikia ni kutokana na ulimwengu jinsi unavyokwenda. Kumbe ni sisi sasa kujicontrol, kujiangalia ni kitu gani tunapaswa kufanza, twende vipi, tusifanye nini na kitu gani tukifanze. Hivi unafikiri kwamba kweli inawezekana nchi zingine Waislamu wenye jitihada wanaweza kuwa wapo walimu, unafikiri kwamba wakitokea watu ambao wanataka kufundisha kweli watapata watu wa kuwasapoti, watapata sehemu ya kusomeshea, watawasomesha wakina nani?
Kwa swali lako, nadhani kila kitu kinakuwa na mazingira yake na kila kitu kinatengenezwa kwenye mazingira ambayo na sehemu ambapo uliopo, na kila nchi zinakuwa na sheria zake. Hususan katika nchi za kikafiri ni kweli natakiwa tupambane, kwa sababu ni ngumu sana kusema sisi Waislamu tupewe nafasi ya kufanya mambo kama hayo, ila insha Allah kama atakuwepo kujitahidi aidha kujituma katika hilo jambo, nadhani insha Allah itakuwa ni jambo la muhimu na kuweza kupendeza katika umma wa Kiislamu.
Kwa ombi lako, na tunamshukuru kila mtu yoyote ambaye ataipata video hii akawaonea huruma watu wa mtaa huyu, watu wanapatikana katika mkoa Western Cape. Sehemu inaitwaje mtaa huyu? Panaitwaje?
Montagu.
Panaitwa Montagu. Ampe na mwenzake na mwenzake, inawezekana wakapatikana walimu ambao watakuja kuokoa jahazi hii, kwa sababu Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama aliwaambia maswahaba zake, nifikishieni kule ambako sikujaliwa kufika, walau basi aya moja wala aya mbili.
Sallallahu
Hivyo hivyo tena akatuambia kwamba khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu. Alituambia mbora wenu sio yule ambaye amejenga magorofa marefu marefu, alikuwa na magari ya kukokotana, lakini mbora wenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule ambaye kwanza alijitahidi akaisoma Qur'ani, then akarudi akaisomesha Qur'ani hiyo. Hapo utakuwa umeonekana ni mbora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakukumbusheni wapenzi wa media yenu Ustadh Moussa TV, msikose kulike, kusubscribe pamoja na kutoa maoni yenu ili tujue ni wapi tumekosea ili turekebishe insha Allah.